Hatima, hatima.
Bana, mimi ndugu nimekuja.
Ndio.
Nilikutana na shemeji yangu barabarani kule.
Ndio.
Alisema bwana, mimi nauza simu.
Ah, ndio rafiki yangu.
Eh, ndo mimi.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Bwana, mimi nimekuja.
Ndio.
Sina muda mwingi wa kupoteza. Ile simu nilimpata mteja kwa 25,000.
Ndio. Ndio.
Ila siku ile nilimpa 5,000. Alikwambia?
Ndio.
Sawa. Hii hapa. Naona shemeji kalala. Hii hapa tena.
Shukrani sana.
Eh.
Huyu hapa anaumwa mke wangu.
Ah, basi hakuna tatizo ndugu yangu.
Ah, shukrani sana.
Haya, haya. Mimi narudi.
Ah, karibu tena.
Haya, haya.
Ah, asante.
Shemeji. Haya, kwa heri.
Oi oi. Halo.
Habari.
Salama kwema?
Halo, kwema. Nazungumza na Baraka.
Eh.
Sawa sawa. Unazungumza na mwalimu wako mkuu hapa wa shule hii.
Ndio.
Hapa mwanao naona ameanguka ghafla. Sijajua changamoto ni nini.
Ah, Nehemia ndo ameanguka.
Ameanguka ghafla hapa, sijajua alikuwa darasani.
Eh.
Lakini naona walimu wengine hapa wamefika hospitalini. Niamua nikupigie simu.
Ndio. Ndio.
Kama utafanya jukumu la kuja shuleni utafanya hivyo. Kwa sasa hivi yuko hospitalini.
Ah, basi sawa mwalimu, nashukuru kwa taarifa.
Okay, sawa, haina shida Baraka. Kazi njema.
Haya, asante sana. Huyu mwanangu kapatwa na nini tena? Mbona kaondoka asubuhi alikuwa mzima tu. Shida ilikuwa ni nini? Bwana karibuni.
Asante, nimemleta Joel huyo mume wangu.
Haya sawa, njoo mweke hapa.
Haya, sawa.
Shem, vipi?
Safi, mambo shemu.
Ah, poa.
Vipi huyu mwenzetu kakutwa na nini?
Hizo harakati za maisha tu ndugu yangu.
Maana raundi ya mwisho kuonana naye hakuwa hivi.
Niseme tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu yote hiyo mpaka inatokea hivyo. Ila mume wangu alikuwa mzuri. Hakuwa na ulemavu wote ule wa macho. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeshangaa ikawa hivyo.
Sawa, poleni.
Asante.
Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. Unaweza ukaongea kijana.
Mganga, mimi nina shida moja tu. Ndio iliyonileta hapa.
Tawili.
Na rafiki yangu anaitwa Bajom. Ana mafanikio mazuri sana na mimi sitaki, nataka tumporomoshe kimaisha.
Unataka ashuke wa maskini, si ndio hivyo?
Ndio.
Dawa nitakupatia ila kwa masharti. Ana biashara yote anayoifanya?
Ana biashara kake kaduka.
Sawa. Dawa nitakupatia.
Ndio.
Ila kwa masharti. Unaichimbia kwenye mlango wake wa duka. Ukishamaliza hapo, basi unarudi nyumbani kwako. Na ataanza kuona maisha yanaanza kuyumba. Tunaelewana?
Ndio.
Ngoja nikupatie dawa. Ila kwa masharti. Dawa hii nikishakupa inatakiwa ukitoka hapa usiangalie nyuma hadi ukifika nyumbani kwake.
Mimi?
Wewe. Unanielewa?
Ndio.
Ukifika nyumbani kwake inatakiwa dawa hii unaichimbia mlangoni wa kutokea. Tunaelewana?
Ndio.
Ndio masharti yangu hayo. Ukikosea utakiona cha mtema kuni. Umenielewa?
Sawa.
Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. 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 Kijana, dawa hiyo atafilisika na maisha yake atakuwepo magumu kama unavyotaka wewe, lakini ni masharti kama nilivyokuelekeza. Unaweza ukatoa chochote ukaenda. Tumeelewana? Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. Haya we malungu ya seja bawe gomnavi. Unaweza ukaenda. Chukua dawa yako, unaweza ukaenda.
Zipotee mali zangu, unakesha kwa waganga, zipotee mali zangu.
Hatima, hatima.